Tumelazimika kukuteni hapa leo ili kuja kueleza kuhusiana na mechi ya hisani kwa ajili ya kumchangia mchezaji mwanamichezo mwenzetu Brown. Nafikiri kila mtu anafahamu kwamba ana matatizo sasa hivi na amelazwa hospitali huko Muhimbili. Kwa hiyo sisi kama ni sehemu miongoni mwa wanamichezo tunahitaji kumchangia. Kwa hiyo tumeona ni vizuri zaidi tuandae mechi ya hisani kwa ajili ya kupata michango mbalimbali kupitia wadau wa mpira, wapenzi wa mpira, ili kile kitakachopatikana na sisi ndio sehemu ya mchango wetu. Kwa hiyo tumeratibu mechi ambayo inatarajia kuchezwa Alhamis saa 10 katika uwanja wa Mau, ambao mechi hiyo itashirikisha baina ya wachezaji ambao wamepata bahati ya kucheza ligi ya Tanzania bara na kombaini ya wachezaji ambao wanacheza ligi ya Zanzibar. Kama nilivyosema awali, lengo na madhumuni ya mechi hii ni kwa ajili ya kumchangia huyo mchezaji mwenzetu. Kwa hiyo tumehisi na tumeona kwamba tukuteni ili mtusaidie kutangaza hii mechi ili tuweze kufikia hili lengo la kupata mapato kwa ajili ya kumsaidia mwenzetu. Kwa hiyo nafikiri tunaye captain wa timu ya Combine ya Unguja, tunaye Ibra Bacca ambaye tayari yeye yupo kwa kuwakilisha wachezaji ambao wanacheza mpira Tanzania bara ili kuleta msukumo wa kuwa tunafikia lengo. Lengo na madhumuni ni kupata pesa, ndio lengo, na pesa ambazo zitatumika moja kwa moja, kitakachopatikana chote tutakikushana, tutakitangaza na watakabidhiwa familia yake. Yuko hospitali ya rufaa, alikuwa amelazwa Mnazi Mmoja, lakini kutokana na maumivu yake makubwa ilibidi asafirishwe na familia yake, na kama tunavyofahamu hospitali ya rufaa kunahitaji pesa kila baada ya kipimo, kila baada ya siku, kila baada ya nini, unalipia kitanda na mambo mengine. Kwa maana hiyo, kama hatukuwa sisi tukawa kitu kimoja tukiweza kumsaidia, haya matibabu yatakuwa makubwa. Kwa hiyo hatusemi kwamba kunatakiwa kiasi gani, lakini madhali hajatoka hospitali, ina maana kila siku kule kunatakiwa kuna pesa, la hatujui atatoka lini. Kwa hiyo ina maana lazima na sisi tutie nguvu zetu tupeleke hizo pesa.
Kwa jina naitwa Isa Haidar Dau maarufu Mwalala, ni team captain katika timu ya Zanzibar Combine, na tuamshe salamu katika siku zinazofuata mbele, sasa katika mchezo wetu wa Alhamis insha Allah wa kumchangia mwenzetu Abdul Samad Brown. Naomba mashabiki waje kwa mambo mawili tu. Waje kwa lengo la kumsaidia mwenzetu na waje waangalie burudani safi ambayo itaonyeshwa na wachezaji ambao wanacheza ligi kuu ya Zanzibar na ligi kuu ya Tanzania bara. Nafikiria wachezaji kwa upande wangu mimi wako vizuri, alhamdulillah, na wachezaji wote wana moyo kuja kumchangia mwenzao, kwa sababu hatuna pesa za kumpa, lakini kuja kucheza hapa na kuja mshabiki wako kuja kutoa 2000 ya kuja kumchangia, nafikiria ndio uwezo wetu sisi tuliokuwa tunao. Nafikiria sio kama kila mtu atakuwa na pesa pengine milioni 1 ya kumpa yule mtoto, lakini 2000 yako wewe, 2000 ya mtu mwingine ambao itakuwa 4000, basi inaweza kumsaidia mwenzetu. Kusaidiana ni sawabu, lakini kushikana mkono ni wajibu. Tujeni ndugu wa mashabiki, tuje tumsaidie mwenzetu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kuweza kuamka salama salmini. Ndugu wapenzi wa soka, ndugu wadau wa mpira na washabiki kiujumla, tunawaomba mtusapoti katika jambo letu ambalo tutalifanya siku ya Alhamis katika mwendelezo wa kumchangia mchezaji mwenzetu, kipenzi chetu, rafiki yetu Abdul Samad Brown. Hii inatupa motisha kama sisi ambao tunacheza kule Dar, kuona tunashikamana kuhakikisha tunamsaidia kwa sababu ni mwenzetu na sisi tumejumuika naye katika vipindi mbalimbali. Kapata tatizo, ni vizuri kumsapoti hata kama tutatoa chetu mfukoni, lakini tutafanya jambo ambalo tutaweza kumsaidia na kuweza kuleta tija katika familia yake. Kwa hiyo tunawaomba mjitokeze kwa wingi siku ya Alhamis, patakuwa na mchezo mzuri kwa ajili ya kumchangia ndugu yetu. Watakuwepo na wachezaji wenzangu ambao tunacheza kule Dar es Salaam, atacheza na Combine ambayo ipo Zanzibar. Kwa naomba mjitokeze kwa wingi. Lengo la mazumuni sio kuja tu amani labda na kutoa kiingilio. Lengo la mazumuni Uwe na nia kumsaidia mwenzetu kama binadamu mwenzetu, na pia ni mchezaji ambaye ana malengo makubwa. Hilo ndio lengo la mazumuni. Kwa hiyo muje, lakini na sisi hatutorudi nyuma, tutakuwepo kwa ajili ya kuwaburudisha katika pitch. Kwa hiyo tunawaomba mtusapoti, kwa sababu tunajitolea kwa namna moja ama nyingine kuona mwenzetu anarudi katika hali yake, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atamweza kumwezesha ili arudi katika hali yake kwa haraka. Amin, inshallah. Kwa sababu ni jambo limeingia ni letu sote. Tuna wachezaji wote ambao wanacheza da, akina Sebo, Faisal, Mudasiri Yahya, Banka, Bui, Abdulaziz Makame, Asguti, wote tushawaambia na wanajua kikubwa, nao wote watakuwepo, tutashirikiana kuona vipi tunamsaidia mwenzetu katika kipindi hichi kigumu.